Be part of my administration. We have discussed this within government. We have taken a position as cabinet. I have taken position as president, and the police know what they must do and what they cannot do. That is the position. You asked me something else. What was that?
Nilikuuliza kuhusiana na uhusiano wako na Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro is a very fine gentleman. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Najua watu huyu, nafikiri mtu fulani hapa amesema, nafikiri ilikuwa Kogi alimesema ya kwamba Ndindi Nyoro alikuwa chairman na sasa sio chairman. Unajua muda wa viti chairman wote wa makamati bunge ilifika, all chairman ilifika muda muda wao ikaisha, ikawa tufanye tena election. Mambo ya chairman, vice chairman kule bunge haiamuliwi na rais, inaamuliwa na wabunge kwa kupiga kura. Every person offers themselves for to be elected chairman or not to be elected chairman. Sasa sijui wewe kama unajua kama if Ndindi Nyoro offered himself to be re-elected as the chairman of the committee. I don't know whether he did, and I don't know how the MPs decided.
Bwana President, yes.
Kwa sababu, wacha tu nimalizie. Ile kitu mimi ninajua ni kwamba wakati tumepanua serikali na tukasema tuwe na broad based, ikawa ni kwamba nafasi zingine za wenye kiti zitaenda upande ule mwingine, na watu wa Mlima Kenya walikuwa na chairman 12 out of 25. Watu wa Rift Valley walikuwa na chairman 9 out of that 25. Sasa ikawa ni kwamba watu wa Rift Valley waondoke viti 3, watu wa Mlima waondoke viti 3, ndio wale wengine wapate nafasi. Sasa vile walipanga kule bunge, utawauliza wale wanasimamia bunge.
Haikuwa sababu alikataa kuwa part ya wale watu ambao walimng'atua aliyekuwa naibu wako wakati ule Rigathi Gachagua. Na alafu jambo
Mimi nataka sitaki, kuna mambo sitaki kusema hapa. Nimeshakuambia huyo kijana mheshimiwa
unatuza.
huyo kijana Ndindi Nyoro ni kiongozi, ni kati ya hawa vijana ambao na walea, na ni kazi yangu kulea hawa viongozi.
Rais, nikubalie tu.
Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii. Hawa kina Kimani Ichung'wah, kina hawa vijana wengine wadogo wadogo hapa na wapanga panga.
Mheshimiwa Rais, kidogo tu, kidogo tu tafadhali. Kidogo tu.
Your Excellency, I have two questions.
One, Kogi.
Okay, one question about capitation.
One, one.
When you, yes, Kogi.
Kogi, yes.
When you came to power, capitation was 22,000 per student. It went down to 11,000. Another thing is about the NEMIS. There are students.
No, your facts are very wrong.
Why?
Your facts are very wrong. Capitation No, it was in paper.
Was 22,000. 22,000.
It was in paper, 22,000. But the actual money that went was less than what you're saying.
Yes. Yes.
So what we have done is that we have decided to factor in figures that government can support. Because it is not right to tell a university, we are going to give you so much money, or a school, we are going to give you so much money, and then you don't give them.
About the NEMIS.
Shukran sana Bwana Rais, na naarifiwa kwamba muda wetu umeyoyoma kweli kweli.
Just one word, Your Excellency. Just one word about in regard to SHA, because there are so many questions surrounded by so many issues.
Yes.
Just one word. A hope to Kenyans, please, in regard to SHA, social health.
Yes. Yes. Mimi nataka niwaeleze Wakenya, mfumo wa Taifa Care ni mfumo wa maana sana, inasawazisha Wakenya wote. Pale nyuma NHIF